Wakazi wa mji wa Kale huko Mombasa wanalalamikia kile wanachodai ni hatua ya serikali ya kaunti hiyo kuelekeza maji taka kwenye Bahari Hindi. Wakazi hao wanasema uchafu huo umekuwa ukielekezwa baharini kwa zaidi ya miaka 7 sasa. Wanaitaka serikali ya kaunti hiyo pamoja na halmashauri ya utunzi wa mazingira NEMA kutafuta mbinu mbadala za kuhakikisha uchafu huo haumwagwi baharini ili kuepusha hatari za kiafya.
Ongozwa na mwenyekiti wa chama cha wakazi wa mji wa Kale, Ahmed Awath, wakazi walikosoa serikali ya kaunti na halmashauri ya NEMA kwa kutochukua hatua za kuepusha umwagaji maji taka kwenye bahari ya Hindi, wakisema hatua hiyo inahatarisha maisha ya binadamu na viumbe wa baharini.
Hii haikuwa hivi miaka 10, miaka 7, 8 iliyopita. Ilikuwa ni bichi nzuri hapa. Leo kumekuwa pahali pa bovu sana, huwezi hata kusubutu kuleta kuja kuogelea. Samaki wanakufa, wanapata sumu, wanahama, wanakwenda bahari ya maji makubwa mbali huko.
Serikali ziko hapa zaidi ya miaka 10, pipe ni mbovu, system yao yote ya disposal ni mbaya. Ukiangalia tuna pump station hapa ambayo yatakiwa iseparate, yani igawanye ule uchafu na ipurify yale maji kabla hajaingia baharini, lakini zizo vitu vyote ni vibovu na havijafanya kazi miaka.
Naibu mwenyekiti wa kitengo cha usimamizi ufuo wa mji wa Kale, Faiz Ali, alisema uchafu huo umesababisha kupungua kwa samaki na hivyo kuathiri maisha ya wavuvi.
Right now because of too much pollution, hii beach yetu imekuwa ni dead zone. Hapa sasa hivi hakuna breeding grounds of any bait fish, and the main reason tume find out kuwa ni all the polluted waters, all the treatment which are supposed to be treating this water before it's be releasing to the sea are not functional, hazifanyi kazi.
Wakazi sasa wanaitaka serikali ya kaunti na halmashauri ya NEMA kuchukua hatua kuhakikisha uchafu huo hauelekezwi baharini.
Hapa health hazard iko juu na yote 9 10 watu ambao wafaa washughulike na masuala haya wamezembea. Somebody must be held responsible on this. Maanake hii ni health hazard, si mtani, si mchezo.
Mwaka jana kamati ya kitaifa kuhusu malalamishi iliagiza kusitishwa kwa umwagaji maji taka baharini kwani ni tisho kwa afya na uchumi wa baharini. Jacqueline Macharia, Kurunzi Mashinani.